Video ya leo itahusu dalili za mwanzo za ujauzito au dalili za mimba changa. Kwa hivyo karibuni katika channel hii ya Dr. Saddam Kenya. Ikiwa wewe ni mgeni, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili ikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Dalili ya kwanza kabisa inayoashiria ujauzito au mimba changa ni kujihisi kwenda haja ndogo kila baada ya muda mfupi. Ikiwa wewe haja yako ndogo ilikuwa labda inatoka baada ya muda, wakati utapata ujauzito immediately utapata kuwa baada ya kama dakika 10 unahisi kwenda haja ndogo kila wakati, na hii husababishwa na kuongezeka kwa damu katika mwili wako, ambapo husababisha figo ziweze kuchuja maji zaidi kwenye mwili wako, na hivyo basi utajihisi kwenda haja ndogo kila baada ya muda mfupi. Dalili ya pili ambayo huashiria ujauzito au mimba changa ni kuhisi kutapika au kutapika kwenyewe pia, na hii hutokana na homoni nyingi ambazo huweza kuongezeka katika mwili wako, na dalili hii huweza kuashiria kuwa ujauzito ushatendeka ama ndio unatendeka. Dalili ya tatu ambayo huweza kuashiria ujauzito au mimba changa ni kuhisi matiti yamekuwa machungu, na hii husababishwa na kuongezeka kwa homoni fulani fulani katika mwili wako. Dalili ya nne ambayo huweza kuashiria ujauzito au mimba changa zaidi ni kutamani kula vyakula ambavyo kwa hiyo ulikuwa huvitamani. Kwa mfano, labda ulikuwa hupendi vitu vya sukari, ghafla umeanza kupenda vitu vya sukari, au umepata katika maisha yako labda ulikuwa unapenda vitu vya sukari, ghafla umeanza kuvichukia. Hiyo huweza kuashiria kuwa uwezekano wa kuwa uko na ujauzito. Dalili ya tano ambayo huweza kuashiria mimba changa au ujauzito ni kukosa hedhi zako. Dalili hii mara nyingi pia huweza kuashiria vitu tofauti. Kwa mfano, kama hedhi zako ni zile za kuruka, dalili hii inaweza kosa kuashiria kuwa una ujauzito. Lakini mara nyingi ikiwa hedhi zako huwa zinatoka kwa mfano tarehe 5 na zikakosa kutoka, inaashiria kuwa bao lishafungwa. Dalili ya sita ambayo huweza kuashiria ujauzito au mimba changa ni kutoka na hedhi, lakini hedhi kidogo sana. Kwa Kiingereza tunaita spotting. Pale ambapo utatoka na hedhi lakini zile inatoka matone matone alafu inaisha baada ya siku moja, ile kuashiria kuwa ile mimba ndio inatengezeka, inaunganika na mimba ya mtoto, kwa hivyo ujauzito unao. Dalili ya saba ambayo huweza kuashiria ujauzito ni kuvimbiwa na tumbo, na hii husababishwa na kuongezeka kwa homoni fulani fulani katika mwili wako, ambazo hizo homoni husababisha chakula kiweze kuketi kwenye tumbo muda mrefu. Dalili ya nane na ambayo ni kawaida sana ambayo huweza kuashiria ujauzito kwa mwanamke au mimba changa ni kujihisi kuvurugikiwa asubuhi, na ile kwa Kiingereza tunaita morning sickness au sometimes inaitwa moodiness. Pale ambapo unapata unakasirishwa na vitu vidogo, unajihisi kuvurugikiwa asubuhi, ile kuashiria kuwa una ujauzito. Dalili ya tisa na ya mwisho kabisa ambayo kuashiria ujauzito ni kujihisi mchovu ghafla. Kwa mfano, labda wewe ni mtu ambaye huchangamka asubuhi kufanya shughuli zako, lakini ukipata umeamka na unajihisi mgonjwa sana na hauna malaria, huna magonjwa mengine, uwezekano mkubwa uko na ujauzito. Na dalili ya mwisho ambayo nadhani pia nilikuwa naisahau, ambayo ni muhimu sana, ambayo kuashiria ujauzito kwa mwanamke aliye na mimba ni kuhisi kuwa una mafua, na mara nyingine haya mafua huwa watu hufikiria ni mafua ya kawaida, lakini kutokana na kuwa kuna kuongezeka kwa damu nyingi katika mwili wako, na ile damu husababisha zile membranes kwenye mapua yako yaweze kuwa dry. Hivyo basi utajipata kuwa unahisi kama mapua yamekauka na unajihisi kuwa na mafua. Kwa hivyo nadhani video hii imekufaidi kwa kitu kimoja ama kingine, na kama ni vile, tafadhali bonyeza like katika video hii, subscribe pale chini, comment kwenye comment section, na nadhani tutakutana katika video zinazofuata. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video inayofuata.